Kanasikia mhubiri mmoja anadanganya watu kwenye mtandao kwa sababu alikuwa nahisi alikuwa anatafuta umaarufu, anawafundisha, na moja kati ya kanuni ambayo anawafundisha, anawaambia watu hawaruhusiwi kutoa fungu la kumi makanisani. Ukimuuliza kwa nini watu wasitoe fungu la kumi, anasema kutoa fungu la kumi ni agano la kale, ni mambo ya agano la kale. Nikawa nikimsikiliza yule mtumishi, nikaja nikagundua kitu kimoja tu kimekosekana. Yeye mwenyewe hajui agano la kale ni nini na agano jipya ni nini. Unajua kama Ibrahim akuishi agano la kale? Haleluya.
Amen.
Unamsikia Ibrahim hakuishi agano la kale. Unamsikia Nuhu hakuishi agano la kale. Unamsikia Ayubu hakuishi agano la kale. Agano la kale hawaelewi, limeletwa na Musa. Kwa before Musa kulikuwa kuna agano lingine. Kwa agano la kale likaletwa na Musa. Kwa baada ya Musa agano la kale likaanza. Lakini Ibrahim tunamuona anatoa fungu la kumi, anakutana na mtu mmoja anaitwa Melkizedeki kwenye Mwanzo 14 mstari wa 19 mpaka 20. Anakutana na mtu anaitwa Melkizedeki na Ibrahim anatoa fungu la kumi la vitu vyake vyote. Kwa fungu la kumi limeanza kabla ya agano la kale. Kwa uwezo ukasema eti ni kitu cha agano la kale kiacho. Fungu la kumi ni mahusiano ya mtu na Mungu. Biblia inasema popote ambako hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Kwa na Mungu anataka sehemu ya kumi si kwa sababu anahitaji. Anapima moyo wako. Kwa moja kati ya kanuni Wakristo wengi, kanuni ya Ibrahim walioiacha ni kutoa fungu la kumi.
Ilikuwa wanafamilia wa Jesus Embassy. Tafadhali subscribe kwenye alama hiyo nyekundu, gusa, alafu bonyeza pia alama hiyo ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video hizi za mafundisho ya Mungu. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram kwa jina hilo hilo la Apostle Florian GR. Karibu na ubarikiwe.